Unaendeleaje rafiki yangu? Vipi zatokea jana tulivyokuacha? Nasikitika sana kwa hawa kukufanyia kitendo cha kikatili namna hii. Huyu Victoria pamoja na Clara nimeenda kuwaona. Ukiwatizama hivi utaona ni wasichana ambao wenye mioyo ya kibinadamu, lakini unapokaa nao ndipo unapogundua kwamba chuki walioibeba dhidi yako. Chantel, hawa wasichana sio watu wazuri, na kuhakikishia kwa kushirikiana na Dorian pamoja na mpenzi wako Marco, na kuhakikishia tutawaweka ndani. Haiwezekani wakifanya kitendo cha kikatili namna hii. Je, wangesababisha kifo? Je, wangekudhuru ama wangekupatia ulemavu wa kudumu? Hawa wasichana sio watu wazuri. Lakini pia nimegundua yule Eva ni kwamba walimsingizia, na nafanya mikakati ya kuweza kumtoa gerezani kwa sababu yeye alienda kutoa taarifa kituo cha. Naendelea vizuri rafiki yangu, lakini hata mimi nilihisi kitu kama hicho Sara. Nilijua kabisa huyu Eva hahusiki kwa sababu Eva mimi hajawahi kuwa mfanyakazi wangu. Anawezaje kunizuru? Na polisi waliponiambia kwamba wanahusisha hata Marius alishirikiana nao kipindi kile, nakubaliana na hilo kwa sababu Marius aliwezaje kujua mahali ambapo tunaweka dokumenti zetu za maana kabisa? Asingeweza kujua, ni mpaka mtu wa mule ndani angeweza kumwambia. Mwanzoni nilikuwa na hisia, lakini sikutaka kusema waziwazi ni nani. Yawezekana labda niliona nitamsingizia mtu, ndio maana nilikaa kimya. Sasa ndo nimepata picha kamili. Sara rafiki yangu, nikitoka hapa nataka nikutane nao, waniambie ni mikosi gani ambayo mimi nawasababishia, na kama sikuwalipa haki zao, niliwalipa kila kitu na sikubaki na kitu chochote cha kwao. Unajua rafiki yangu, hawa watu hata sio wa kuhangaika nao. Hawa ni kuwasweka tu ndani, kwa sababu wamejawa tamaa, na ndipo ambapo wanashindwa kuona hata ile picha ya wazi kwamba mtu kama hakutaki katika kampuni yake angekuwa na uwezo wa kutafuta kazi maeneo mengine popote, na sio kuja kukuzuru wewe rafiki yangu. Sitowaacha waondoke kwa sababu ya hilo, na nitahakikisha hii kesi mpaka nafika nayo mwisho. Chantel, unajua wasichana ni wapumbavu na wajinga, wanajidai wamesoma na wanauelewa, lakini katika akili zao hakuna kitu chochote wanachokijua. Ni ujinga tu mkubwa tena. Na wacha nikwambie kitu, siku wakija kugundua walichokuwa wanafanya ni kitu kibaya, watakuwa tayari wameshachoka huko gerezani. Ni kama Amina sasa hivi atakuwa anajutia wakati alipomuua binti yake, hakuwaza kwamba haya yangemkuta. Ni kweli Sara unayoyasema, hata mimi walinichosha kwa sababu walikuwa wafanyi kazi. Ukimwangalia kama Victoria alikuwa na kazi ya kuja kumtongoza kakaangu asubuhi saa 6 na jioni, kufanya kazi alikuwa afanyi. Kwa hiyo kama mtu anashindwa kutekeleza majukumu yake, sasa mimi namwachaje katika ofisi yangu? Ina maana ofisi yangu mimi inakuwa inamlipa bure, anakuwa ananiibia muda wangu mimi kama mwajiri. Nawezaje kufanya kitu cha namna hiyo? Ile ni ofisi, ni kampuni, inatakiwa izalishe ili ipatikanike pesa ya kuweza kuwalipa mishahara. Sasa napata wapi pesa ya mishahara kama watu hawafanyi kazi? Unajua, unapopata upenyo wa kazi hata kidogo, heshimu kile ambacho ulichokuwa nacho kwa wakati huo, kwa sababu hicho ndicho ambacho unacho. Hicho kingine unachokiwaza ambacho hujakipata, huwezi kujua, unaweza ukakipata ama usikipate. Ndio yaliyowatokea wale. Walijua wamesoma ni rahisi kupata kazi, wakahangaika. Mpenzi, unajua huyu mwanamke bado kidogo ananipanda kichwani. Mpenzi, sikiliza nikwambie. Unajua asubuhi, yani ameondoka hapa kwa vitisho akinitishia. Mpenzi wangu, najua hutaki nipate shida, najua hutaki Abi nihangaike, lakini huyu mwanamke atakuja kutupanda kichwani. Sikiliza nikwambie, kwa nini tusimfukuze? Kuna haja gani ya yeye kuendelea kukaa hapa na sisi? Kwa nini asitafute sehemu nyingine? Ana kazi na anaweza kujihudumia. Nikabaki na wewe mpenzi wangu, nikabaki na wewe la azizi wangu, tukaenjoy mjumba wote huu mimi na wewe. Eti baby, mimi nakutosha, naweza kupika, naweza kukufulia, naweza kukupatia kila kitu ambacho unahitaji, isipokuwa tu kupata fedha sitoweza kwa sababu sina kazi ambayo ninayoifanya. John mpenzi, Nisikilize basi, kwa sababu huyu mwanamke amekuwa ni tishio katika maisha yangu.
Amekuwa ni tishio? Amekufanya nini? Hata ukucha wake ukikugusa tu. Abi, huyu mwanamke nitampiga mpaka ashike adabu. Hawezi kukufanya kitu chochote, hatuwezi kumfukuza. Unajua mimi sina kazi, na hii nyumba robo tatu ya pesa ni ya kwake. Ina maana nikimfukuza hapa ataondoka na robo tatu ya nyumba. Tutakaa wapi Abi? Huyu atakaa huku ndani, labda aondoke mwenyewe, na sio kwa sababu nampenda Abi. Mimi nakupenda wewe. Vitu unavyonipa ni vitu ambavyo ni fresh, vitu vizuri. Abi, mvumilie. Tutaendelea kumnyosha ili aondoke katika hii nyumba. Unajua Abi, ha? Amekuwa akikutuma akikufanyisha kazi kama punda, na ndio maana niliona thamani yako na kukuoa wewe, hata kama alikuwa
Lazizi anaweza akaja akanimwagia maji ya moto. Unajua mtu mwenye hasira na uchungu mwingi huwezi kujua anachokipanga, huwezi kujua kabisa, kwa sababu anaongea kwa hasira, na najua kabisa bado anakupenda John. Ukimwangalia hata macho yake anakupenda bado, na siwezi kuruhusu aweze kuwepo, yani na anakupenda kwa sababu mimi nakupenda mpaka nakaribia kuumwa. Alafu sikiliza nikwambie mpenzi wangu John, kuhusiana na kazi, mimi naweza nikatafuta kazi japo tutapata pesa kidogo. Sema hapo kwenye kuondoka na robo tatu ya nyumba tutakosa mahali pa kukaa, itabidi nivumilie, lakini niwe makini. Lakini mimi sitaki kabisa anisogelee karibu. Alafu pia nataka awe anafanya kazi huku nyumbani, tena afanye kazi kweli kweli, sio anajidai tu ni mwanamke wa ofisini. Hata mimi mwenyewe sio punda na kuhudumia mpenzi wangu, wewe ndo ofisi yangu.
hawezi. Mke wangu atawezaje? Yule ni kakaragosi tu ambapo tunakatumia ili kaweze kuleta matunzo ya huku nyumbani, kaweze kuleta chakula na kaweze kufanya mambo yanayotakiwa hapa nyumbani. Anunue sukari, anunue mafuta, anunue mchele, anunue kila kitu kinachotakiwa katika nyumba. Yule ni sawasawa tu na mtumwa wetu, wala sikubabaishe. Hawezi hata kunigusa. Kwanza ananuka vibaya, atanishikaje? Hawezi. Wala usiwe na shaka, siwezi kuhamisha penzi ambalo nimeanzisha na wewe na kisa nikahamishia kwake. Haniwezi mimi. Mimi Joni nakupenda wewe Abi. Abi mtoto mzuri. Abi unanipa vitu vizuri. Abi, nimekubali kuwa na wewe kwa moyo wangu mkunjufu kabisa. Huyo mwingine mwache, atatanga na njia na kisha atajifi.
Mpenzi, nashukuru kwa kunihakikishia hilo. Nilikuwa naogopa sana, nilijua kabisa anaweza akanipindua. Huo ndo woga wangu. Mpenzi, Abi anakupenda. Naomba hata siku moja usinisaliti. Nitakupatia chochote unachokitaka, na tambua mimi nitakutunza, sio kama yule mwanamke hajui kutunza mume, anafanya kazi kuliko kukutunza. Tumwache, umeshasema yule ni mtumwa wetu, atabaki kuwa mtumwa wetu. Lakini mpenzi wangu, usimpe nafasi, mwache ahangaike, mwache ateseke. Tena ikiwezekana wakati mwingine apike chakula chake pindi anapokuja. Nitapika chakula changu na cha kwako mme wangu tu, yeye akajitafutie ama akale sehemu nyingine. Siwezi kumpikia mimi. Karibu mpenzi, karibu vipodozi. Tuna vipodozi vya kila aina kwa ngozi za kila aina, ngozi zenye mafuta, ngozi ambazo hazina mafuta, ngozi kavu. Kila kitu hapa dukani kwetu unakipata. Ehe, chagua. Na vipodozi vyetu vina bei tofauti tofauti. Kuna vya shilingi 30,000, 40,000, 60,000, 100,000, 200,000, 300,000, hata 700,000 pia vipo. Sasa chagua, unataka kipodozi cha aina gani ama unataka mpafyumu wa bei gani? Hapa ndo mahali penyewe. Unanukia unyunyu, unanukia unyunyu mpaka nyumba saba wanaulizana, vipi huu unyunyu unatoka wapi? Kumbe hapa dukani kwetu. Mama sema, Nikuhudumie na kutizama mama yangu na jinsi ulivyokuwa mrefu. Basi mama yangu, yaani hapa ukijipaka nayo mafuta yanayotoka hapa, ngozi inalainika inalainika mama yangu, kila mtu anaulizana huyu mama kajipaka mafuta kayatoa wapi? Kumbe sisi ndo tunawauza. Karibu mpenzi.
Hivi wewe unafikiri pesa zina ukoto? Pesa zina ukoto. Wacha nikwambie, hapa dukani nilipokuja ni duka la kaka yangu, alikuwa anaitwa Marius. Kama uliwahi kusikia ajali iliwahi kutokea, na huyo mke wake ndo ambaye alimuua. Vipodozi bei gani? 40,000. Mnataka kununua uhai wa mtu 40,000 eh? Kwa nini auze vipodozi bei ghali? Mafuta 100, 200, 500, 1000, 2000 ndo aje auze 40,000? Mafuta hayo ya nini? Mafuta hayo yanakuja na uhai wa mtu ama yanaletwa na figo maini? Sikiliza nikwambie, mimi ninachokitaka hapa naweza nikachukua bure, umesikia? Na nataka mafuta ya kujipaka. Mafuta huko kwangu yameisha, nataka mafuta ya kujipaka. Eti si kitu nije ninunue mafuta dukani kwa kaka yangu. Nawezaje mimi kufanya hivyo? We binti, usinichezee, na huna chochote cha kufanya, ndo nimekuja kuchukua mafuta haya, nifungishie huko.
Ha? We bibi, kumbe mkora. Unaniona mimi nimekaa hapa kwamba naota moto ama nafanya vitu gani? Hivi we bibi umechanganyikiwa? Hapa umekutana na mimi naitwa Maimuna wa kuniita chuma chakavu. Umesikia wewe? Niangalie vizuri kwanza. Nilivyokuona hapa nikajua mteja wa maana amekuja, ameingia dukani, sasa napata mapesa. Kumbe bibi mwenyewe mwenda wazimu, kichwa kibovu. Hati umekuja kuchukua vipodozi dukani kwa kakako. Nani anafanyaga vitu hivyo? Huyo kakako alishakufa 19 kwa usi kitambo. Kwanza sasa hivi wacha nikwambie, ili kama unalia uanze kujipanga kulia haraka mapema. Na fuvu lake huko nakwambia sasa hivi lishafukuta, hata wale mafinyofinyo sasa hivi hawana kitu cha kula. Halafu nasema unakuja kuchukua vipodozi. We kazi yangu naitaka vizuri, kazi yangu naitaka we bibi. Hebu mwangalie kwanza sura yake ilivyomkauka, utasema nguo iliyotoboka bwana we. Hebu nitokee dukani huku, wacha kunishughulisha tena, ushindwe na ulegee. Bibi mchawi kama kitu gani?
Yaani unaniita mimi mchawi? Mimi mchawi? Dukani kwa kaka yangu nimekuja kuchukua vitu, unaniita mchawi? Ni huyu mwanamke wake ndo ambaye amekuambia usinipatie vitu. Nikuulize tu, hapa naweza nikaja nikabeba vile ninavyotaka mimi. Wewe ni kitu gani? Wakuite chuma chakavu, chuma kilichoota kutu, wala kitu gani? Sitaki kuelewa. Hivi wewe unajua unaongea na nani kwanza? Naitwa Si Kitu, mtoto wa Uswahilini. Usijidai kwamba wewe ndo unajua sana hapa. Unawezaje kunitukana mchawi? Nilikuloga, nililoga familia yako. Mimi na wewe nani anaonekana mchawi? Manake mwenzangu nikikuangalia naona kiwingu tu, kiwingu tu eh? Vipi mtoto, huna adabu? Kwenu hamna wakubwa eh? Ninaposema jambo linatakiwa litimizwe, kwa sababu maduka haya hata mimi mwenyewe nahusika eh? Kama uwezo wapigie simu wahusika, waambie hapa nataka mafuta, kuna 50,000, 40,000 wala laki, sina hata moja.
Taratibu bibi, mwendo wa kuruka. Bibi unaruka, unaporuka bibi, jua uvundo unatoka. Unataka kunikaba na uvundo vipi bwana eh? Hivi we bibi una kichaa? Nimwite bosi wangu, nimpigie simu bosi wangu? Yaani nimtoe katika shughuli zake bosi wangu kwamba umenishinda wewe? Bibi hujanishinda. Kwetu wakubwa wapo, lakini wana nidhamu. Wewe mkubwa kipanga sijawahi kukuona hata mara moja. Usiyekuwa na sura, ndugu yangu, sura nzito kama ya baba. Sijui kwa nini hata siku wote huyu bibi hawezi kujipaka kipodozi. Bibi umezoea mafuta ya Baby Care yale ya shilingi 250, 500, sijui 1000. Nenda kanunue dukani kwa Mangi kule yapo. Kwenye maduka ya wadosi, maduka ya vioo, bibi ukiyaona pita mbali. Huna kaka, huna chako, alishakufa ameondoka. Upo bibi? Ondoka, usije ukanitafutia lawama bure, na nitapiga kelele yowe ya mwizi hapa, wataja ndani na tairi. Unaitwa si kitu cha kubimbi wewe. Hebu nitokee hapa mwana.
Sikide, nilikusubiri hapa muda wote. Mama yako alikutuma, ulienda wapi? Tulikuwa tumekaa hapa tunasemezana, tukajua labda umerudi katika pombe, mapombe. Mbona ulichukua muda mrefu? Ulienda wapi? Alafu haka kaguu haukuondoka nako. Sikide, umetoka kwa kaka yako ha? Umetoka ukagombane naye sasa.
Ha? Ile nyumba kwanza nimeshamtafutia mtu. Mazoea ya kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Kama una viguo vyako kule, nenda kabebe Sikinde, leta hapa nyumbani. Umeamua mwenyewe kukaa na kumhudumia mama yako, sikukulazimisha, ulikuja mwenyewe ha? Sasa muda wa kupita huko kwa kaka yako na kwenda kusumbuana, nataka ukae hapo. Akibeba kitu kizito akakupiga nacho, mimi nitajua wapi? Nitajua wapi mzee Grayson? Mwanangu Sikinde, Ni muda wa kukaa na kuanza kuwaza mambo yako. Nimeshakutafutia mwalimu. Una
Jamani baba, yaani unaniwazia kweli baba mimi nitarudi kwenye pombe? Baba, siwezi kurudi kwenye pombe. Nawezaje mimi? Hiyo pombe yaani imeshanitoka kabisa. Hata kutamani, unafikiri babangu natamani? Nawezaje babangu kwanza kutamani mipombe mimi? Nimeshatoka huko, sipo katika mipombe. Baba yangu, nilipata tatizo kidogo. Nilipokuwa napita barabarani nilikutana na kibaka mmoja. Yule kibaka kataka kunibaka, basi mimi nikapiga kelele ya wizi pale, nikaipiga yowe yowe yowe. Wakaja watu, wakaja kunisaidia, ndo kumpeleka yule kibaka polisi. Baba yangu, kama nasema uongo, tunaweza tukaenda kiguu mimi na wewe, tukaenda polisi. Sasa yule kibaka ndo kakamatwa, kaingizwa huko gerezani, na mimi nikashika njia nikaja nyumbani. Baba, nisamee kama nimekosea mzee wangu, sijapita hata kwa yule kichwa ndorobo. Napita naenda kufanya nini wakati najua kabisa anipendi kakaangu yule. Baba, mwalimu anaendelea vizuri, naendelea kusoma soma, si unajua kichwa changu kidogo kilikuwa kizito.
Sikinde, mbona ukupiga simu nikaja kukusaidia? Lakini kama umempeleka polisi, hiyo ni sehemu sahihi ya yeye kwenda. Sikinde, usikute umeanza yale mambo yako Huko polisi alikukosea nini? Ama ulimchokoza? Manake Sikinde mwanangu wewe, na kujua mazingira uliotoka, mazingira ni magumu, unaweza ukafanya kitu chochote. Wewe kichwa chako na kijua. He, Sikinde mwanangu, sikiliza nikwambie. Unajua kama umeamua kubadilika, narudia tena, kama umeamua kubadilika, badilika ndani ya moyo Sikinde, usirudi nyuma mama. Huko nyuma kuna vitu vingi, utapotea. Na mimi mzee Grayson sitotafuta mtoto wa mtu aliyepotea. Utapotea kama upepo wa kimbunga.
Huyu Kendi anafikiri kwamba anaweza akanidanganya mimi. Nitamfuata na mwisho nitaenda kubadilisha gari. Najua namna ya kufanya. Nitamkamata tu, mshenzi mkubwa. Na nikimkuta mama mkwe yuko mikononi mwake, ndo mwanzo wa kuishia gerezani, kwa sababu sitomsamehe hata kidogo. Ni lazima atumikie kifungo chake, kwa sababu amekuwa akituchezea akili, hatukai kwa amani. Analolitaka yeye ndo anataka liwe, na mimi Andrea sitomruhusu hata mara moja. Nitafanya chochote kile aweze kuwekwa ndani. Hajui kama namfuata, anafikiri mimi ni mjinga. Anaweza akamdanganya danganya kaka yake, lakini hawezi kunidanganya mimi mpaka nitamkamata. Najua kabisa moyo wangu unaniambia yeye ndiyo yuko na mama mkwe na hakuna mtu mwingine zaidi yake. Ngoja aone. We mama vipi? Mbona kunitolea majicho namna hiyo? Eh? Unaniona mimi nafanana na wewe? Huo mpara kama wa msiba. Hivi we mama, nikuulize tu. Eh? Mbona mtu mzima sana kuingia gerezani? Umekumbwa na nini? Halafu unavyokuwa mkali kila wakati. Usifikiri wenzangu kutolewa hapa na kwenda shamba ni kwamba nitakuogopa. Sitokuogopa hata kidogo. We mama, tena uwe mstaarabu. Umesikia? Niangalie mimi, halafu ujiangalie wewe mavazi uliyoyavaa. Mfungwa mkubwa wewe. Sisi tuko tu kwa muda hapa, tumepita. Umesikia we mama? Usifikiri kila mtu ambaye ni wa kumuonea unayemuona unamwonea Eva, lakini mimi Victoria huwezi kunionea kama unavyomwonea we Eva, kwa sababu sitokuruhusu. Mwangalie kigagula wewe. We mama vipi? Hujalionea.
Lia sawasawa, ng'ombe mkubwa wewe. Sikiliza nikwambie tena, uwe na adabu na heshima. Mfungwa ni bibi yako, umemwacha huko nyumbani kwenu na sio mimi hapa. Umesikia wewe? Ungekuwa sio mfungwa, ungekuwa hujawakosea watu, ungeletwa hapa eh? Ama hapa umekuja kutembea, kuna mahali panaonekana watu wanakula na kunywa soda, ama kuna watu wanakunywa bia hapa, umekuletwa baa sasa. Sikiliza nikwambie, wewe kibaamedi, umekuja na mavazi ya kibaamedi hapa, alafu unafikiri kwamba unaweza ukanitishia mimi. Unanitishia mimi, unanijua mimi vizuri. Waulize wenzako wenye historia yote hapa, sio unakuja unaongeaongea tu. Mimi naitwa Amina, mmiliki halali wa hii eneo, na hayo mavazi yako ya kibaamedi ambayo umekuja na unabidi ukakae kwanza chooni, unuse ile harufu ya pale chooni mpaka kieleweke, ndipo ujue kwamba wewe huna akili. Ati niangalie mimi, wewe ni nani? Takataka kama zilivyo nyingine. Kuna watu wabaya ya humu. Mbona jicho linancheza namna hii? Si walisema jicho likicheza? Hili linaloncheza. Nilisikia kwamba nitapata mapesa mengi. Hau kuta sasa ndo mapesa yamefumuka. Nalishangazi kipusa limepona sasa. Mbona aliji huku nyumbani? Hii linatakiwa lije nyumbani. Lishangazi kipusa linikute mimi nilipikie masontojo. Hii yaani shangazi kipusa napelekewa masambusa. Hata mimi mwenyewe ninakaa domo kakula hayo masambusa. Sini Baba Dorian akaniachia mawili. Yalikuwa matamu. Matamu yale masambusa. Hii shangazi kipusa angejua kule dukani kidogo nimalize yale maafkeki. Kula yote. Sasa maafkeki yamefungiwa kwenye mfuko. So anasema yakikaa sana yataoza. Wateja hawajaja kununua na mimi nang'ata tu. Nang'ata tu. Matamu, matamu sijapata kuona.